TV, karibu tena katika kipindi hiki kizuri cha Afya Room. Awali ya yote, nipende kuwakumbusha kuchukua tahadhari kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Serikali imetoa maelekezo kadhaa kuhusiana na jinsi ya kuweza kujikinga na ugonjwa huu. Chukua tahadhari ili uweze kuepukana na ugonjwa huu. Tunafahamu kuwa corona ipo, lakini tumaini pia lipo.
Amsha afya.
Mada yetu ya leo tutazungumzia magonjwa ya mifupa, yaani osteoporosis. Tuungane moja kwa moja na daktari wetu Bulebe Magesa kutoka huko Geita. Yeye atatufahamisha mengi kuhusiana na ugonjwa huu. Ambatana nasi.
Leo tutaangalia ugonjwa unaitwa osteoporosis. Osteoporosis ni ugonjwa wa mifupa na huu husababishwa na mifupa kuwa miepesi. Tutaangalia uhusiano kati ya ugonjwa huu na matumizi ya maziwa kama chakula na vyakula vingine vya protini na magani vinahusiana na tatizo hili. Tukizungumzia osteoporosis ni ugonjwa wa mifupa ambapo uzito wa mifupa hupungua, na kinachotokea ni kwamba kunakuwa kuna vijitundu vidogo vidogo sana katika mfupa ambao vinaendelea taratibu na taratibu kuongezeka, na mara nyingi huenda katika zile sehemu nyembamba za mifupa, na baada yake mifupa inaendelea kuwa miembamba na miembamba, lakini matokeo ya mwisho kabisa mifupa hupunguza uzito na hatima yake kimya kimya pasipo kujua unakuta mtu anapata kuvunjika. Na mara nyingi kuna maeneo ambapo mivunjiko hii inatokea, mara nyingi ni kwenye mifupa ya hips hapa, lakini pia kwenye mifupa ya mikononi na kwenye uti wa mgongo kuna mifupa ambayo vinavunjika kwa urahisi. Kwa hiyo osteoporosis ni ugonjwa huu, na mara nyingi uzito wa mifupa hupungua pale calcium. Calcium ni mojawapo kati ya madini ambayo yanatengeneza mifupa. Kwa hiyo inapopungua calcium kwa kiasi ambacho mwili unahitaji, mifupa huanza kuwa miepesi, na ndio maana tunasema uzito wa bone density inakuwa imepungua. Kwa hiyo osteoporosis au ugonjwa wa mifupa kuwa miepesi husababishwa na vitu mbalimbali: matumizi ya sigara, matumizi ya pombe na caffeine. Caffeine inapatikana katika vinywaji na katika baadhi ya aina za chai. Kwa vyote hivi husababisha maradhi ya osteoporosis. Lakini sisi leo tutaangalia visababishi vingine. Chakula chenye protini nyingi kupita kiasi pia husababisha tatizo la osteoporosis au mifupa kuwa miepesi. Lakini kumbuka nimekuambia tutaangalia pia maziwa. Kwa mbali na maziwa, tatizo lingine ni kutumia vyakula ambavyo vinakuwa na matunda na mboga za majani kidogo. Kwa jambo la msingi hapa la kufahamu ni kwamba utakapotumia vyakula vyenye protini ya hali ya juu, kwa mfano maziwa na vyakula vinavyotokana na wanyama, hivi ndio vina protini kiasi kikubwa, mara nyingi huzalisha asidi nyingi katika mwili wako, na hivyo mifupa sasa hutoa calcium kwa ajili ya kuja kupunguza hii acid, kufanya neutralization. Lakini pia baada ya kufanya hiyo kazi, calcium inayobakia hupotezwa kutoka kwenye mwili kwa njia ya mkojo. Kwa hivyo mifupa huanza kupunguza calcium na kupunguza na kupunguza zaidi, baada na mwisho wake huwa miepesi. Sasa tunabakiza vipi viwango vya kutosha vya calcium katika mwili? Ukiangalia vizuri, uchunguzi unaonyesha kwamba zile nchi ambazo zinatumia maziwa sana, kwa mfano Denmark, ndizo zinazoongoza kwa kuwa na wagonjwa wa osteoporosis au mifupa kuwa miepesi. Sababu ni nini? Ni kweli kwamba maziwa yana protini tena nyingi, vyakula vya nyama vyote vina protini nyingi, ni kweli, lakini kwa bahati mbaya protini ile na labda nikueleze kitu kimoja. Mara nyingi wataalamu wa afya wamekuwa wakishauri kwamba mtu ambaye anakuwa na upungufu wa calcium au kutaka kupata calcium nyingi, ni vizuri utumie protein au utumie maziwa, kwa sababu maziwa yana calcium. Ni kweli kwamba maziwa yana calcium ya kutosha, lakini kwa bahati mbaya kabisa ile calcium imeungana na protini moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya kupata ile calcium, unapoingiza maziwa yenye protini nyingi, protini ile huzalisha bado asidi. Kwa ile calcium yake ambayo ilikuwa uipate, badala yake mwili hutoa tena calcium nyingine kuja kupunguza hii hali ya asidi ambayo inazalishwa na protini. Kwa hivyo maziwa yanakuwa sio chanzo kizuri cha protini, maziwa ya wanyama. Lakini maziwa ya wanyama yana tofauti kidogo na maziwa ya mama kwa mtoto. Hii ni tofauti kwa sababu maziwa ya wanyama, mfano ng'ombe, huwa na calcium nyingi kwa ajili ya kusaidia ndama au mtoto wa ng'ombe akue kwa spidi kubwa, kwa sababu mtoto wa ng'ombe anapozaliwa tu anaanza kutembea. Kwa ndama anahitaji calcium nyingi, tofauti na mtoto wa mwanadamu.
Watoto wanapozaliwa wenyewe huhitaji kukua kwa ubongo kupita mifupa kwanza. Ndio maana mifupa ya watoto wa jamii ya wanadamu huwa ni milaini kidogo. Kwa hiyo wenyewe hawahitaji calcium nyingi kiasi hicho, na ndio maana maziwa ya mama yanakuwa ni sawa kwa mwanadamu kutumia kwa sababu ni spishi moja. Kwa hiyo mwanadamu anapoamua kutumia maziwa ya spishi nyingine, yale maziwa yalitengenezwa kwa ajili ya kumkuza mtoto wa spishi ile, kwa mfano ng'ombe. Na ndio maana watoto wa ng'ombe wanaweza kutembea pindi anapozaliwa, wanahitaji calcium nyingi, lakini wanadamu hawahitaji ile. Kwa hata hivyo utakapoitumia ile sio chanzo kizuri. Kwa hiyo chanzo kizuri ambacho unaweza kutumia na ukapata calcium inayokufaa ni kutumia vyakula vinavyotokana na mimea, na katika hivi kwa sababu vinakuwa na protini kidogo, havina protini nyingi, ni sio rahisi tena kupata matatizo ya kutoa calcium kwenye mifupa na kuleta katika mwili, na matokeo yake kupoteza kwa njia ya mkojo na njia zingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kwamba mwanadamu atatumia maziwa ya mwanadamu na ng'ombe atatumia maziwa ya ng'ombe ili kupata matokeo mazuri. Lakini utakapotumia vinginevyo, changamoto kama hizo na nyingine nyingi zinaweza kuambatana. Kwa hiyo ni vizuri kuchagua chanzo kizuri cha calcium kwa ajili ya kulinda mifupa yetu mbali na maziwa, kwa sababu yana kiwango kikubwa cha calcium ambayo tunahitaji. Lakini hata hivyo protini ambayo imeshikana naye inasaidia tena kutoa, inasababisha kutoa calcium katika mifupa yetu. Kwa hivyo ndivyo ambavyo uhusiano wa maziwa, protini nyingi na ugonjwa wa osteoporosis unaweza kuelezewa. Asante sana kwa kusikiliza.
Mpenzi mtazamaji, natumaini umeweza kufahamu mengi kuhusiana na ugonjwa huu wa mifupa. Usiache kusubscribe, kushare na marafiki ili wengi waweze kupata ujumbe huu makini na muhimu sana kwa afya zao. Amsha Afya kwa manufaa yako na jamii yako. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine kizuri kabisa. Endelea kutufuatilia ili uweze kupata vipindi vilivyo bora kabisa.
Amsha Afya.